Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wangu wa Gumzo la Ghassani, karibu tena katika channel yetu hii. Kwa muda mrefu hatujakaa mimi nawe tukazungumza au tukazungumza kupitia kwa watu wengine au kusikiliza maoni ya watu wengine kuhusu mambo ambayo yanajiri katika eneo letu na hasa hasa yanayohusu Zanzibar yetu. Mwanzoni mwa mwezi huu wa Oktoba, mpenzi mtazamaji, taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilishuhudia kitu kimoja kikubwa sana. Familia pamoja na serikali. Hapa tuzungumzie familia ya Dr. Salim Ahmed Salim. Huyu ni mwanadiplomasia mkubwa sana wa kimataifa mwenye asili ya Zanzibar, mzaliwa wa Zanzibar. Aliundiwa au palizinduliwa kile kinachoitwa hifadhi ya nyaraka za kumbukumbu zake Dr. Salim Ahmed Salim. Sasa hifadhi hii ipo mtandaoni na mengi yakazungumzwa katika uzinduzi wake na mengi yakasema kuhusu yeye. Kwa hakika ni jambo kubwa sana ambalo sisi hapa kwenye Gumzo la Ghassani tunadhani kwamba lazima tulizungumze kwa kulipa nafasi yake na hadhi yake. Ndio maana mada leo hapa kwenye Gumzo la Ghassani ni hifadhi na hadhi ya Dr. Salim Ahmed Salim, mwanadiplomasia wa kimataifa kutokea Zanzibar. Na tunaungana hapa na Ismail Jussa ambaye kawaida huwa tunakuwa naye katika kipindi chetu cha Tufunue Kitabu, lakini bila shaka mnajua watazamaji wetu kwamba kwa miezi kadhaa hatujakutana tena katika kufunua vitabu, lakini kwa hakika nadhani tunachokifanya leo katika mazungumzo haya ni aina fulani ya kufunua kitabu kwa namna moja au nyingine. Ismail, karibu sana kabisa kakaangu. Karibu sana kwenye gumzo lako hili. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Muhammad, na mimi nimefurahi sana leo kwamba tumepata fursa hii ya kujumuika tena pamoja katika kipindi hichi maalum cha kuzungumzia, kujadili na kuhakiki hifadhi ya nyaraka iliyowekwa mtandaoni ya kumbukumbu za Dr. Salim Ahmed Salim. Pengine watazamaji wetu watakuwa na hamu ya kuhusisha hili na vile vipindi vyetu vya Tufunue Kitabu, na pengine vinafanana kwa sababu kule tunazungumzia kitabu, hapa tunazungumzia kumbukumbu ambazo hazikuwahi kuwekwa ndani ya kitabu, lakini zimewekwa katika mtandao ili watu waweze kujionea wenyewe na kujisomea. Kwa hivyo pengine kuna mambo yanafanana. Kwa jumla nasema nimefurahi kwamba tunapata fursa ya kuzichambua kumbukumbu hizi na kuzijadili pamoja na watazamaji wetu hapa.
Naam Ismail, tuanze na la awali kabisa. Tuanze na kumbukumbu zenyewe, hifadhi hii ambayo imezinduliwa rasmi, hifadhi ya nyaraka ya mtandaoni kwa ajili ya mzee wetu, tuseme mtu ambaye amejenga jina kubwa katika nyanja za kimataifa panapohusu diplomasia, Dr. Salim Ahmed Salim. Tuzungumze kwanza Ismail kuhusu umuhimu wa kuwa na hifadhi kama hii, hifadhi ya nyaraka za mtandaoni kwa watu kama hawa na kwa tarehe ambayo wameiweka katika maisha yao.
Kwa hakika nadhani ni jambo zuri sana kwa watu ambao wameacha historia, watu ambao wameacha alama katika historia, iwe ya nchi yetu au iwe ya dunia kwa jumla, kuweza kupatikana kumbukumbu zao kupitia hifadhi ya nyaraka, iwe hifadhi ya nyaraka mtandaoni kama ilivyofanywa kwa kumbukumbu hizi za Dr. Salim Ahmed Salim, au katika jumba la hifadhi ya nyaraka la kawaida tu kama ambalo kwa hapa Zanzibar tunalo pale Kilimani. Mimi nadhani ni muhimu kwa sababu maisha ya kiongozi au mtu yoyote ambaye ametumikia umma bila shaka yanagusa maisha wengine vile vile. Kwa hivyo kumbukumbu zake zinakuwa hazimhusu yeye tu, lakini pia zinahusu kwa jumla nchi yake, watu wake, jamii iliyozunguka, na pengine kwa mfano Dr. Salim, hata tunazungumzia bara zima la Afrika aliyotumikia na ulimwengu kwa jumla kupitia nafasi yake katika Umoja wa Mataifa. Sasa unapokuwa na nyaraka au kumbukumbu ulizoandika zile za binafsi au hata za kikazi pengine, halafu zikabakia mikononi mwako, na mara nyingine wengine baada ya kuondoka duniani zikapotea, kwa sababu pengine si kila mtu katika familia anaziona umuhimu wake, unakuwa umepoteza hazina kubwa sana. Kwa hivyo Mimi binafsi napongeza na nadhani hatupaswi kusisitiza zaidi na zaidi juu ya umuhimu wa kitu kama hichi, na pengine hili liwe ni chachu kwetu sisi wengine ya kutufanya na sisi kuweka kumbukumbu zetu, iwe zetu wenyewe au za watu ambao tumefanya nao kazi katika mtandao. Na pengine katika hili nimalizie kwa nukta moja. Nadhani imezoeleka kwa sababu imekuwa ndio jambo la kawaida kwamba nyumba za hifadhi ya nyaraka kama ile ambayo iko hapa Zanzibar, Kilimani, na bila shaka nchi mbalimbali zipo hizi, watu huenda wakapata zile nyaraka zenyewe, iwe vitabu, majarida, magazeti, maandiko mbalimbali, barua au hata pengine kumbukumbu za mtu binafsi tu ambazo huwa wanaweka katika diaries na vitu vingine kama hizo. Kwa hivyo watu wanapofanya utafiti, imezoeleka kwamba wanakwenda pale na wanatazama jalada gani wanataka kuliangalia, wanapewa na wanatazama. Lakini pengine katika ulimwengu wa sasa ambapo maisha yamebadilika sana na mambo yetu mengi yanafanyika kupitia njia za mitandao, na hasa kizazi kipya cha sasa wanakuwa wepesi wa kufanya utafiti, wa kusoma au kutaka kujua habari kupitia mitandao. Kwa hivyo kuchukua nyaraka ukaziweka katika mtandao kunarahisisha kwanza watu kufanya utafiti, lakini vile vile kunawafanya wale ambao pengine kizazi cha sasa hakina hamu ya kwenda katika majumba kama yale yaliyowekwa nyaraka hizi kufuatilia, inakuwa rahisi kwao pengine kupitia simu zao au kompyuta zao kufungua na wakapata kile ambacho wanataka kukijua. Kwa hivyo nadhani ni jambo zuri sana.
Naam, asante Ismail kwa kutufafanulia kuhusu namna ambavyo hifadhi kama hizi ni muhimu sana kwa watu wetu, kwa nchi yetu, kwa tarikhi yetu. Tuje sasa kwa mtu mwenyewe ambaye kwa hakika ndiye kiini cha mazungumzo, kiini cha hifadhi yenyewe ambayo tunazungumza hapa, Dr. Salim Ahmed Salim. Vipi tunaweza kumtambua au niseme vipi unaweza kumtambulisha kiongozi huyu ambaye kwa hakika labda ana mengi ya kuzungumzwa, ya kumtaja na kumhusisha nayo?
Tunapomzungumza Dr. Salim Ahmed Salim, tunazungumza mtu ambaye ni bahari. Historia yake inamuonesha ni mmoja katika watu ambao Zanzibar imewatoa, ambao wameacha jina kubwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndani ya Afrika na hata ulimwenguni kama tulivyosema pale awali. Sasa historia yake tu, Dr. Salim amezaliwa tarehe 23 Januari mwaka 1942 na amezaliwa na wazazi wake wawili mwenyewe. Katika kumbukumbu ambazo zimewekwa katika hifadhi hii ya nyaraka iliyowekwa mtandaoni, imesema amezaliwa kupitia wazee wake, baba yake Sheikh Ahmed Salim bin Ali Riyami na mama yake Bi Mariam Ali Ahmed Riyami. Na tumeelezwa kwamba mama yake alifariki wakati Dr. Salim akiwa kijana mdogo sana, na kiasi ambacho familia iliona ili isije ikamuathir, alifichwa kwa takriban miaka 3, na kila wakati alipokuwa akiuliza akiambiwa kwamba mama yake amekwenda hija Makka, lakini hatimaye akaja akaambiwa, na kwa mujibu wa kumbukumbu hizi wanasema hilo liliacha athari kubwa sana katika maisha ya Dr. Salim, lakini lilimuongezea ukakamavu na uwezo wa kuhimili mambo mazito yanapomtokezea, na baadaye akiwa ndo kaka mkubwa katika familia yao, ikamfanya kubeba dhamana ya kuwaongoza wenzake katika familia. Tunaelezwa katika historia yake kwamba Dr. Salim alianza masomo yake ya elimu ya msingi, yani primary school, katika skuli ya Uweleni mkoani Pemba kuanzia mwaka 1948 hadi mwaka 1956. Na vile vile tunaambiwa alipokuwa darasa la sita alijiunga na umoja wa Scouts, na kwa wakati ule tunaambiwa Scouts ilikuwa ni jambo moja lililokuwa likifundisha nidhamu, likiwafundisha watu uongozi, likifundisha watu kujitoa katika kuhudumikia umma. Na tunaambiwa utumishi wa Salim katika Scouts Union kwa miaka ile ulisaidia kumjenga yeye mwenyewe. Hatimaye mwaka 1957 akajiunga Alichaguliwa baada ya kufanya mtihani. Alikuwa anasema ni miongoni mwa vijana watatu kutoka Pemba ambao walichaguliwa kuja kujiunga na masomo ya secondary kwa upande wa kisiwa cha Unguja. Kwa wakati ule Pemba ilikuwa haina skuli ya secondary. Kwa hivyo alikuja na kwanza alikuwa katika skuli iliyokuwa ikiitwa Government Boys Secondary School ambayo ilikuwa hapa ilipo skuli ya Benbela hivi sasa. Skuli ya Benbela kwa wakati huo ilikuwa ndio ikiitwa Government Boys Secondary School. Alisoma pale wanasema kwa mwaka mmoja, na baadaye baada ya kukamilika skuli ambayo sasa hivi inaitwa Lumumba, kwa wakati ule ikiitwa King George the Sixth Government Boys Secondary School, akaenda pale na ndipo alipoendelea masomo yake ya sekondari mpaka alipomaliza mwaka 1960, na alimaliza katika kidato cha nne. Na hili linasemwa katika wasifu wake Dr. Salim kwamba akili yake ilikuwa iko vizuri sana, lakini kujishughulisha kwake na siasa kama tutavyoeleza hivi punde kulimfanya asishughulike zaidi na masomo yake, na ikawa moyo wake unampeleka zaidi katika harakati za ukombozi. Inasemwa kwamba alijiunga na shughuli za kisiasa katika chama cha Zanzibar Nationalist Party, na kwa mujibu wa kumbukumbu hizi zinasemwa kwamba aliyemuingiza katika siasa kwa maana ya kumrecruit alikuwa ni Abdurrahman Mohamed Babu ambaye alikuja kuwa katibu mkuu wa chama cha Zanzibar Nationalist Party au ZNP. Na alipojiunga nao Salim akawa ni katibu mkuu wa umoja wa vijana wa chama hicho ambao ulikuwa ukiitwa Youth on Union au U kwa kifupi. Na alikuwa katibu mkuu akiwa na umri wa miaka 17 tu, jambo ambalo linakuonesha kiasi gani aliaminika akiwa na umri mdogo kabisa kuweza kuwaongoza wenzake. Na kipaji chake kinaonekana vile vile kwamba kufika mwaka 1961 mwezi Juni alipelekwa Cuba kwa ajili ya kwenda kuanzisha ofisi ya ZNP mjini Havana nchini Cuba, na yeye alikuwa ni naibu mkuu wa ofisi hiyo pale Havana. Alikuweko hapo kuanzia Juni 61 mpaka mwezi April mwaka 1962 ndipo aliporejea Zanzibar. Kwa hivyo alikuwa ameaminika mapema sana, na unaziona zile harakati zake za kisiasa. Na katika kipindi hicho hicho naambiwa alianza kusafiri, akienda Ghana, akienda Morocco, akienda Misri, akienda Mali, akienda Guinea. Kwa hivyo inakuonesha kiasi gani katika umri mdogo kabisa alipata kuona ulimwengu, akapata kuingiliana na watu mashuhuri waliokuwa wakishiriki katika siasa za ukombozi katika miaka ile, na kwa hivyo ikamjenga kimataifa katika umri mdogo kabisa. Aliporudi, tunajua sote kwa mwaka 1963 kulitokezea mtikisiko mkubwa sana ndani ya chama cha Zanzibar Nationalist Party ambao ulikuwa ni mtikisiko baina upande mmoja wa kiitikadi baina ya wale waliokuwa wakiamini mrengo mkali wa kushoto wakiongozwa na Abdurrahman Mohamed Babu na wale ambao walikuwa wakiamini katika siasa unaweza kusema za kihafidhina kama zinavyoitwa conservative, ambao walikuwa wakiongozwa na Sheikh Ali Mohsin Barwani na wenzake. Na mtikisiko huo ukapelekea hili kundi la mrengo wa kushoto likiongozwa na Abdurrahman Mohamed Babu kujitoa katika chama na kuanzisha chama cha Umma Party. Kwa hivyo Salim alikuwa mmoja wa ambao walitoka na wakawa ndani ya Umma Party. Hatimaye katika kipindi hicho anatajwa kwamba alikuwa pia katika harakati nyingine. Kwa mfano, alikuwa kiongozi wa jumuiya ya wanafunzi wa Zanzibar ikiitwa All Zanzibar Students Union. Yeye alikuwa ni kiongozi wake. Lakini vile vile palianzishwa umoja wa wanahabari Zanzibar, na yeye vile vile Dr. Salim alikuwa mmoja wa viongozi wa umoja huo wa wanahabari. Lakini kuonesha kipaji chake na kuaminiwa kwake, mwaka huo huo 1963 kuliundwa kitu kilichokuwa kikiitwa Sauti ya Vyama Tisa, kwa Kiingereza wakiita United Front of Opposition Party. Na kwa hakika ilikuwa ni kama vile ushirikiano wa vyama viwili vya upinzani, chama cha Afro Shirazi Party ASP kilichokuwa kikiongozwa na Sheikh Abeid Amani Karume na chama Cha Umma Party kilichokuwa kikiongozwa na Comrade Abdulrahman Mohamed Babu, lakini iliitwa Sauti ya Vyama Tisa kwa sababu ndani yake pia zilikuwemo jumuiya za vyama hivi, kwa mfano Umoja wa Vijana wa Umma, Umoja wa Vijana wa ASP, lakini vile vile huo umoja wa wanafunzi tulikuwa tumeutaja na makundi mengine yakaja pamoja, haya ndio wakaita Sauti ya Vyama Tisa. Sasa nimesema kwamba kipaji kilionekana cha Dr. Salim kwa sababu katika umoja huu mwenyekiti wake alikuwa ni Mzee Karume, lakini katibu wake mtendaji alikuwa ni Dr. Salim. Kwa hivyo inakuonesha kiasi gani aliaminika mapema. Hatimaye tena baada ya mapinduzi ndipo nyota ya Dr. Salim ikaanza kung'ara zaidi katika ulimwengu wa kimataifa, kwa sababu baada ya mapinduzi tu mwezi Februari mwaka 1964 Dr. Salim aliteuliwa na aliyekuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar Sheikh Abeid Amani Karume kuwa balozi wa Zanzibar katika nchi ya Misri, na alitangazwa pamoja na mabalozi wengine waliokuwa wameteuliwa kipindi kile, akiwemo Sheikh Hasnu Makame Mwita ambaye alipelekwa kuwa balozi wa Zanzibar Marekani na Umoja wa Mataifa, na vile vile Sheikh Othman Sharif Musa ambaye aliteuliwa kuwa balozi wa Zanzibar nchini Uingereza. Lakini kama alivyoeleza mwenyewe Dr. Salim, wakati akiwa Cairo akisubiri kuwasilisha hati zake za utambulisho kwa Rais Gamal Abdel Nasser kama balozi wa Zanzibar, huku nyuma ndo ukafanywa muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na kwa hivyo ikambidi arudi ili kupata hati mpya za utambulisho zikimtambulisha sasa kama balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar kama ilivyokuwa ikiitwa kipindi hicho ndani ya Misri. Na alibakishwa pale katika uteuzi uliofanywa na Rais Julius Nyerere, akatumika katika ubalozi ule kuanzia mwaka 64 hadi mwaka 65 ambapo alihamishiwa kwa balozi nchini India. Akatumika India mpaka mwaka 1968, na anasema mwenyewe kwamba kilichomfanya arudishwe Dar es Salaam na kuteuliwa kwa mkurugenzi wa idara ya Afrika ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje ilikuwa ni zaidi tukio lile la Rais Julius Nyerere kuitambua Biafra iliyokuwa imetangaza kujitenga kutoka Nigeria, na jambo hili lilileta mgogoro mkubwa sana kwa sababu wengi walishindwa kumwelewa Nyerere, mtu ambaye alikuwa akijitangaza kwamba mwenye kuamini katika Umoja wa Afrika, vipi anatambua sehemu ya nchi ya Nigeria ambayo imeamua kujitenga. Kwa hivyo ilileta mgogoro mkubwa sana na sintofahamu kubwa sana, na mtu ambaye alionekana kwamba angeweza kumsaidia Nyerere kulifafanua na kulieleza hili kupitia kuiongoza idara ya Afrika ndani ya Wizara ya Mambo ya Nje alikuwa yeye ni Dr. Salim Ahmed Salim. Akatumika hapo mpaka mwaka 1969 alipoteuliwa tena kuwa balozi katika Jamhuri ya Watu wa China, na inasemwa kwamba hili lilikuwa ni moja katika matukio yaliyozidi kufungua maarifa yake kuhusu China, pamoja na kwamba yeye alishawahi kwenda China na akafanya kazi China. Inasemekana kwamba hata wakati wa mapinduzi yeye alikuwa China akiwa anafanya kazi aliyopewa ya kutafsiri baadhi ya kumbukumbu za mwenyekiti Mao wa China kwa ajili ya ulimwengu wa wasomaji wa Kiswahili. Kwa hivyo alikuwa akitafsiri kwa Kiswahili. Kwa hivyo alikwenda pale, na wengi wanaamini baadaye hili ndilo lilokuja kumuathiri katika kusimamia haki ya China kurudishwa katika Umoja wa Mataifa na kukalia kiti chake. Kwa hivyo alitumika China, lakini baina ya 1968 mpaka 1969 tu, na hapo kufuatia kifo cha aliyekuwa akiwakilisha Tanzania katika Umoja wa Mataifa, yeye sasa Dr. Salim akateuliwa kuwa mwakilishi wa kudumu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya Umoja wa Mataifa, nafasi aliyoitumikia kuanzia mwaka huu wa 1969 hadi mwaka 1980 aliporejeshwa Tanzania. Katika kipindi hicho tunajua sote kwamba alifanya kazi kubwa sana, na alipojenga jina, kutumika kwa zaidi ya miaka 10 halikuwa jambo la kawaida. Lakini vile vile kama nilivyosema, ndio kipindi hicho ambapo alisimamia moja katika mambo makubwa yanayokumbukwa nayo, kuona China inarejeshwa katika Umoja wa Mataifa kukalia kiti chake badala ya kuwakilishwa kupitia Taiwan. Mwaka 1980 aliporejeshwa aliteuliwa kuwa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania, na hatimaye mwaka 1981 akagombea kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa akiwa ndio Mwafrika wa kwanza kabisa kujitokeza kugombea nafasi hiyo. Na watu wote wanajua kwamba ingelikuwa si kura ya turufu, kura ya veto ya Marekani, Salim angeshakuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kipindi kirefu sana. Kwa hivyo kura ya veto ya Marekani ikamzuia. Inasemekana ni kwa sababu ya siasa zake za mrengo wa kushoto na hasa tukio hili la kusimamia China kurudishwa katika Umoja wa Mataifa, ingawa pia kunatajwa pia sababu nyingine. Lakini aliporudi Tanzania akiwa waziri wa mambo ya nje, alitumikia nafasi hiyo mpaka mwaka 1984 kufuatia kifo cha aliyekuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Edward Moringe Sokoine. Dr. Salim akateuliwa kuwa waziri mkuu wa Tanzania, nafasi ambayo aliitumikia mpaka mwaka 85 kutokana na mabadiliko ya uongozi, na hili tutakuja kulizungumza pengine baadaye, na nafasi ya urais kuchukuliwa na Sheikh Ali Hassan Mwinyi, ilionekana kikatiba hawezi tena kuendelea kuwa waziri mkuu. Kwa hivyo akateuliwa kuwa naibu waziri mkuu na waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa mpaka mwaka 1989 ambapo ndipo alipogombea nafasi ya katibu mkuu wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU kama ilivyokuwa ikiitwa miaka ile, nafasi aliyotumikia kwa vipindi vitatu, na hajatokea mwingine aliwahi kutumikia kwa vipindi vitatu kuanzia mwaka huu 1989 hadi mwaka 2011 na samani hadi mwaka 2001. Na katika kipindi hicho ndio pia aliosimamia kubadilishwa kutoka OAU kwa maana Organization of African Unity kuja Umoja wa Afrika kwa maana African Union AU. Na baada ya hapo tena amerudi Tanzania, ametumiwa katika mambo mengine mbalimbali. Historia ni yake ni refu, tukizungumza yote tutachukua muda mrefu sana. Lakini baada ya kustaafu pia aliteuliwa na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Kofi Annan kushughulikia baadhi ya kazi za Umoja wa Mataifa. Aliteuliwa na OAU katika kazi mbalimbali za upatanishi na usuluhishi katika dunia. Ndani ya Tanzania alirudi akawa mwenyekiti wa Nyerere Foundation, lakini vile vile alikuja kutumika katika tume ya mabadiliko ya katiba kama kamishna, tume ambayo ilikuwa ikiongozwa na Jaji Joseph Warioba. Kwa hivyo huyu ndiye Dr. Salim Ahmed Salim Mohamed, na kwa hakika kama nilivyosema, utaona nimechukua muda mrefu kwa sababu historia yake imesheheni, imejaa sana. Ni mtu ambaye huwezi ukamzungumza kwa muda mfupi, na hata hapa tulipozungumza tumeacha mengi sana katika maisha yake.
Naam. Tunapozungumzia kuhusu hifadhi yenyewe ya nyaraka, hifadhi ya nyaraka za kidijitali iliyowekwa mtandaoni wiki iliyopita mwanzoni mwa mwezi huu wa Oktoba, tunapozungumzia kuhusu hii hifadhi yake, kuna mambo gani ambayo labda kwa mtu ambaye hajaipitia bado tunaweza kumfunulia pengine kubofya kitufe wa kitufe na kumpa muhtasari kwamba haya ndio ambayo anatarajia kuyakuta? Manake bila shaka ni kama tulivyosema kufunua kitabu, lakini tunaposema kwamba anafunua kurasa za hifadhi hii, yapi ambayo anaweza kuyakuta?
Unapopitia hizi hifadhi ya nyaraka za mtandaoni kwa maana digital archive iliyowekwa pale, kuna vitu vingi sana. Kwanza kuna sehemu imekusanya kile ambacho kinaitwa personal notes, ni zile kumbukumbu ambazo mwenyewe alikuwa akiziweka katika ile kitabu cha kumbukumbu ya mambo ambayo mtu huwa anafanya kila siku, yani diary, na ziko za baadhi ya matukio zimewekwa mle. Unakuta kwa mfano baadhi ya kumbukumbu zake katika miaka ya mwanzo alipokuwa akitumika katika ulimwengu wa kimataifa alipokuwa balozi, lakini vile vile unazikuta kumbukumbu kwa mfano alipokuwa anazungumza na viongozi mbalimbali aliwakaribisha nyumbani kwake Addis Ababa, lakini vile vile ambao alikutana nao hapa Tanzania, Kuna moja kumbukumbu nzuri sana katika kumbukumbu ambazo zipo ni mazungumzo yake na Rais Ali Hassan Mwinyi walipokutana Arusha mwaka 1995. Lakini vile vile unakuta kwa mfano kuna kumbukumbu moja ambayo ni mazungumzo yake na Jenerali Ulimwengu ambayo mwanzoni ilikuwa inahusu masuala ya Rwanda, lakini baadaye ikatumbukia mpaka kuzungumza mwelekeo wa uchaguzi wa mwaka wa 95. Miongoni mwa kumbukumbu zake vile vile unakuta kumbukumbu zake alipokutana na mabalozi na viongozi mbalimbali wakati anagombea ukatibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ili kujaribu kutafuta kuungwa mkono, wakiwemo hata Wamarekani ambao walikuja kumpinga. Lakini vile vile katika personal notes hizi unakuta vile vile mazungumzo yake na viongozi wengine. Kwa mfano alipoamshwa usingizini na simu kutoka kwa Abdurrahman Kinana, wakati huo akiwa ni waziri wa ulinzi, kumwelewesha juu ya tukio la ndege iliyokuwa imewabeba rais wa Rwanda na Burundi kutunguliwa na ikapelekea wote wawili kufa. Anaelezea kinaga ubaga tukio hilo ambalo lilivyomtokezea, namna alivyopokea habari zile na kiasi gani zilimvuruga kutokana na kwamba alikuwa anaona zina athiri hatua ambazo alikuwa anajaribu kuzichukua kuleta usuluhishi kutokana na migogoro mbalimbali iliyokuweko Rwanda na Burundi. Lakini ukiacha hayo, vile vile katika kumbukumbu hizi utakuta kwamba kuna hotuba zake mbalimbali tangu katika Umoja wa Mataifa, hotuba zake akiwa katika Umoja wa Nchi Huru za Afrika na baadaye Umoja wa Afrika, hotuba zake nyingine akiwa hapa ndani ya nchi alipokuwa waziri wa mambo ya nje, alipokuwa waziri mkuu, baadhi ya hotuba alipokuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa na naibu waziri mkuu, na hata baadhi ya nyingine ambazo nyingi tu akiwa tayari ni mwenyekiti wa Mwalimu Nyerere Foundation. Na moja ambayo nimeiona na kwa sababu inanikumbusha mimi mwenyewe nikiwa mhusika wa tukio lile, kwa mfano ni mnaweza kusema kwamba ni waraka wake, maana haikuwa ni hotuba, lakini ni waraka, ni pepa aliyoiwasilisha katika mkutano uliofanyika Bwawani mwaka 2002 kuzungumzia haja ya kuleta utengamano ndani ya Zanzibar kipindi kile cha mwafaka. Ni semina ambayo iliandaliwa na Tume ya Rais ya Usimamizi wa Mwafaka iliyokuwa ikiitwa Joint Presidential Supervisory Commission, na tulimwalika kuja kutoa waraka kuhusu uvumilivu wa kisiasa. Yeye mwenyewe Dr. Salim akiwa mfano mzuri wa mtu mwenye kuweza kuwa na uvumilivu mkubwa sana hata anapotendwa. Kwa hivyo tulimwalika na akaja akatoa, na waraka wake unaukuta katika kumbukumbu hizi. Ukiondoa hayo, vile vile kuna katika nyaraka zilizohifadhiwa ni majarida na magazeti mbalimbali ambayo yalikuwa yana habari zinazomhusu yeye Dr. Salim. Mojawapo kwa mfano ni nakala ya jarida la Africa Events ambalo alitunukiwa na mwandishi na mtafiti na mchambuzi mashuhuri kutoka Dar es Salaam Sheikh Mohamed Said, ambalo lilikuwa limemwita Dr. Salim kwenye cover story, yani habari ambayo ilikuwa kwa nje kabisa kwenye gamba la jarida lile, ikimwita Africa Super Son, yani ni mwana Afrika aliokuwa amejenga jina kubwa sana. Kuna makala nyingi sana zimewekwa pale, lakini mwenyewe vile vile cuttings za magazeti mbalimbali tangu alipokuwa anatangaza nia ya kuwa mgombea wa nafasi ya katibu mkuu katika Umoja wa Mataifa unazikuta humo. Mizozo iliyotokea wakati anajaribu kugombea urais, nyaraka mbalimbali na magazeti unakuta humo. Mahojiano mbalimbali aliyofanya na baadhi ya vyombo vya habari vya ndani na vya nje, clips zake unazikuta katika hifadhi hii ya nyaraka zilizowekwa mtandaoni. Kwa hivyo kwa hakika kuna mambo mengi sana ambayo yako pale, isipokuwa mimi ambalo nimeliona kama dosari ni kwamba vile vile inaonekana kwamba kuna nyaraka nyingi ambazo pia zimezuiwa, hazikuwekwa pale mtandaoni. Na bahati hili alilieleza Profesa Saida Yahya Othman wakati akiongoza mjadala siku ya uzinduzi wa hifadhi hii ya kumbukumbu au hifadhi ya nyaraka za kumbukumbu za maisha ya Dr. Salim, kusema kwamba vyombo vya usalama kuna baadhi ya nyaraka vimezizuia, lakini ukiacha hizo ziko ambazo pia Zinakupa hamu ya kutaka kusoma na kujua kile ambacho kimo kinachohusu maisha ya Dr. Salim Ahmed Salim.
Umesema Ismail kwamba licha ya kwamba kuna mengi katika hifadhi hii ambayo yamewekwa, lakini kuna mengine muhimu katika tarehe, mengine muhimu katika historia yake Dr. Salim Ahmed Salim, na bila shaka yenye manufaa pia kwa nchi na kwa vijana wetu kuyatambua, hayakuwekwa. Hebu tueleze mapengo yapi ambayo yanaweza kukutikana, matomotomo yapi ambayo yanahitajika kujazwa ili tarehe hii ikamilike na ili kama ni kufundishika vijana wa leo wafundishike kwayo.
Naam Mohamed, kama nilivyosema, mapengo yapo mengi na mapengo zaidi yanayoonekana ni yale yanayohusu nadhani matukio muhimu ya siasa za ndani, na pengine hapa kama vyombo vya ulinzi na usalama vimezuia ni ile ile kwa sababu ya kutaka mambo haya yasijulikane. Lakini kwangu mimi katika matukio makubwa ambayo nimeandika katika mitandao ya kijamii kueleza hisia zangu kwamba ningetegemea yawekwe, moja kwa mfano tunajua sote kwamba mwaka 1972 wakati huo Dr. Salim Ahmed Salim akiwa anaiwakilisha Tanzania katika Umoja wa Mataifa, huku Zanzibar kulitokezea mauaji ya rais wa kwanza wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibar, Mzee Abeid Amani Karume. Na bila shaka kwa tukio kama hili alipokea taarifa zake akiwa balozi. Tunaamini kwamba kwa jinsi ambavyo ameweka rekodi ya kila kitu, atakuwa lazima ameandika alizipokea vipi taarifa hizi, kitendo cha makomrade wenziwe wa Umma Party kuhusishwa na mauaji yale na kukamatwa na kushtakiwa alikipokea vipi. Tunajua sote kwamba baadaye alikuja Zanzibar na akafika mpaka kwenda kufanya ziara katika kaburi la Mzee Karume mwaka ule. Hisia zake zilikuwaje siku ile? Na baadaye pengine tukio hili jinsi ambavyo limeendelea kuja kutumiwa kila wakati kumpaka matope na kumchafua kwa kumzushia uongo, kumhusisha nalo, bila shaka atakuwa ameandika hisia zake. Sasa hili ni eneo moja ambalo katika hifadhi ya nyaraka za mtandaoni kwa maana ya digital archive zilizowekwa hulioni kabisa. Kwangu mimi tukio jingine muhimu sana ni mkutano mkuu wa CCM wa mwaka 1982. Tunajua sote kwamba Dr. Salim alirudishwa Tanzania mwaka 1980 akiwa waziri wa mambo ya nje, na baada ya jaribio la kutaka kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa akiwa mgombea mwaka 1981 kutofanikiwa kutokana na ile vito au kura ya turufu ya Marekani kumpinga. Kwa hivyo mwaka 82 sasa akawa ameingia katika chaguzi za chama, na mkutano mkuu wa CCM mwaka 82 ulikuwa ni muhimu kwa sababu ulikuwa ndio mkutano mkuu wa pili baada ya chama hichi kuanzishwa mwaka 1977 kupitia kuunganishwa kwa vyama vya ASP na TANU. Uchaguzi wa mwanzo na mkutano mkuu wa mwanzo wa uanzilishi ulifanyika mwaka huu 1977. Mwaka 1982 sasa ukafanyika mkutano mkuu wa pili, na hapa tayari Zanzibar kulikuwa kuna mvutano mkubwa sana kati ya kambi mbili ambazo zilikuwa zikipigania kuwa na ushawishi katika siasa za Zanzibar. Ulikuwa na kundi ambalo likijiita waasisi au wakombozi, na kwa Kiingereza wakiitwa au wakijiita liberators, ambalo lilijumuisha vigogo waliokuwemo katika serikali tangu mwaka 64, watu kwa mfano Abdallah Said Natepe, watu kwa mfano Seif Bakari, Dr. Salmin Amour, hata kama alikuwa mdogo lakini alijitambulisha nao, Ali Mzee Ali, sio Ali Mzee huyo ambao pengine wengi vijana wanamjua sasa, lakini katika mmoja waliokuwa viongozi wa ASP Youth League katika miaka ya kabla ya kuundwa kwa CCM, lakini watu vile vile kama Mzee Hassan Nasoro Moyo, na walikuwa na watu vile vile kama Ahmed Hassan Diria ambaye alikuwa amejitambulisha nao. Hao walikuwa upande mmoja, na upande wa pili ulikuwa na kundi la vijana damu mpya waliokuwa wenyewe wakijiita vijana wa mstari wa mbele au frontliners, na wakijitambulisha kama vijana waliokuwa wakipigania mabadiliko ili kuondosha ile hali ya siasa za vitisho zilizokuwepo na kutokuwepo kwa uwajibikaji na kutaka demokrasia zaidi Zanzibar. Na kundi hili lilikuwa ndio lina watu kama Dr. Salim Ahmed Salim, Maalim Seif Sharif Hamad, Khatib Hassan Khatib, Hamad Rashid Mohamed, Ali Haji Pandu, Shaban Khamisi Mlo, Sudi Yusuf Mgeni na wenzao kama hao, akina marehemu Suleiman Seif Hamad, Dr. Maulidi Makame Abdallah, na vile vile kwa miaka ile lilikuwa linajumuisha watu kama Isaac Abraham Sepetu, Adam Mwakanjuki, wote hao walikuwa pamoja. Kwa hivyo kulikuwa kuna mvutano mkubwa sana katika makundi haya mawili katika uchaguzi ule, na ni uchaguzi ule ambao uliwapelekea Dr. Salim Ahmed Salim, Maalim Seif Sharif Hamad na Dr. Salmin Amour kuwa viongozi wa idara za chama katika sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya Taifa. Dr. Salim Ahmed Salim akiwa ni katibu wa idara ya mambo ya nje, Maalim Seif akiwa katibu wa idara ya uchumi na mipango, na Dr. Salmin Amour akiwa katibu wa idara ya utawala. Kwa hivyo unaona kwamba ni tukio muhimu sana. Tungependa kuona hisia za Dr. Salim, mtazamo wake juu ya yale yaliyotokezea, alikuwa anaelezaje zile siasa za kupikiana majungu na kuchafuana na kutaka kila mmoja kumshinda mwenzake, yeye alikuwa anazichukulia vipi? Tungependa kuona, kwa sababu tunajua hisia za baadhi ya watu hawa. Kwa mfano hasa Maalim Seif, yeye ameandika wazi wazi katika kitabu chake. Tungependa pia kujua Dr. Salim alikuwa anaeleza nini, hayo yote huyaoni. Lakini si tu katika mkutano wa mwaka 1982, ungetegemea vile vile mwaka 1975 katika kinyang'anyiro cha kumsaka mrithi wa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya Nyerere kutamka rasmi kwamba anang'atuka, ungetegemea kwamba swala hili tungepata kuziona kumbukumbu za Dr. Salim. Yeye alikuwa anatajwa miongoni mwa watu watatu wakubwa, mmojawapo akiwa ni Mzee Ali Hassan Mwinyi, wa pili akiwa Rashid Kawawa na watatu akiwa yeye, mmojawapo kuwa ndio awe mrithi wa Nyerere. Na tunajua kulipikwa njama na hila nyingi sana kuhusiana na swala hili. Tungependa kuziona kumbukumbu za Dr. Salim kuhusu tukio hili. Na tukio hili linahusu nafasi zote mbili, nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano ambayo ilikuwa na tajwa zaidi kuwahusu watu watatu, lakini vile vile kwa sababu Mzee Ali Hassan Mwinyi alikuwa rais wa Zanzibar na kufikiriwa kuwa mgombea na hatimaye kuwa mgombea, kukaifanya nafasi ya rais wa Zanzibar pia sasa itafutiwe mrithi wake, kukawa pia kuna kinyang'anyiro kikubwa kati ya Maalim Seif Sharif Hamad aliyekuwa waziri kiongozi wakati huo na Sheikh Idris Abdul Wakil ambaye alikuwa ni spika wa Baraza la Wawakilishi. Na pia palikuwa na mvutano mkubwa katika yale makundi mawili niliyotaja mwanzo ya Liberators na Frontliners kuhusiana na nafasi hizi. Tungependa kujua Dr. Salim anaelezaje matukio haya yote haya hayakuwekwa. Ukiacha hilo, kumekuja kufuata mkutano mkuu wa CCM watatu wa mwaka 1987 ambao pia ulikuwa na intrigues, majungu na mikakati ya kumalizana ya hali ya juu baina ya makundi haya mawili. Na kwa hakika mkutano mkuu huu ndio uliopelekea kwa mfano Maalim Seif kwa mara ya mwanzo kuondoka kwa kutokuingia katika kamati kuu. Tungependa kuona Dr. Salim analieleza vipi tukio hili. Yeye katika kipindi hicho alikuwa tayari amejiondoa katika ile kundi la Frontliners, lakini bila shaka kwa sababu ameshiriki atakuwa ama ana hisia zake. Na moja ambalo tunaliona katika kumbukumbu zake ambazo zimewekwa ni picha za mkutano mkuu wa mwaka 1987. Nyingi sana ziko pale, lakini kumbukumbu za maandishi hizi zote hazikuwekwa. Ukiondoa hayo, vile vile katika uchaguzi wa mwaka 1995 haidhuru yeye hakurudi kuja kugombea, lakini ni dhahir katika maandiko mbalimbali na mengine aliyatoa yeye mwenyewe katika mahojiano huko, alisema kwamba yeye mwaka 95 alitakiwa na aliombwa aje agombee urais wa Muungano. Zipi zilikuwa sababu zilizomfanya asije kuchukua fomu? Pamoja na kwamba kuna kumbukumbu moja iko katika hizi kumbukumbu zilizowekwa ya mazungumzo yake na Rais Ali Hassan Mwinyi ambaye alikuwa ndio anamaliza muda wake, na kusema yeye kwamba Rais Ali Hassan Mwinyi alimtaja kwamba ni mmoja katika mtu ambaye angeweza kuwasaidia iwapo angekubali kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa mwaka 95. Lakini baadaye yale yaliyotokezea hasa katika uchaguzi huyaoni kabisa. Na vile vile mwaka 95 tunajua sote yeye alikuwa Addis Ababa Ethiopia akiwa katibu mkuu wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika, lakini uchaguzi ule ulileta kitahanani kikubwa sana Zanzibar na ikazaa mgogoro wa kisiasa, Baada ambacho wengi wanaamini na leo kimeandikwa na wengi kwamba uchaguzi ule, matokeo ya uchaguzi yalibadilishwa. Aliyekuwa mshindi Maalim Seif hakutangazwa na baadaye akatangazwa Dr. Salmin kwa ushindi wa asilimia 50.2. Sasa yeye alipokeaje taarifa kama hizi? Yote haya huyaoni. Ukiondoka hapo kuna uchaguzi wa mwaka 2005 ambapo sasa Dr. Salim baada ya kuwa amestaafu katika OAU na AU alirudi akaja akachukua fomu kugombea urais. Pia anatajwa kwamba kulifanyika mizengwe mingi sana dhidi yake na kuchafuliwa. Tungependa kuziona kumbukumbu zake hizi pia huzioni. Lakini ukiacha hayo sasa, baadhi yetu tunajua kwa mfano uhusiano ambao ulikuweko baina ya Dr. Salim na Maalim Seif, na hata baada ya kwamba mbali hayo ya nyuma walipokuwa pamoja katika kundi la Frontliners, lakini hata baadaye Dr. Salim alipokuwa akasema kwamba hataki kuhusishwa tena, mahusiano yao yaliendelea, na hasa baada ya mwaka 95 katika uchaguzi ule uliokuwa umefanyika Zanzibar. Tunajua walikutana mara kadhaa, na mpaka baadaye baada ya Maalim Seif kurudi serikalini akiwa makamu wa kwanza wa rais walikutana. Mwaka 2009 Dr. Salim Ahmed Salim ndiye ambaye tulimwalika kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa kitabu kilichokusanya wasfu wa Maalim Seif na Comrade Ali Sultan Issa, na hakika kama ilivyokuwa mambo mengine atakuwa aliandika vile vile hisia zake siku ile. Yote haya hatuyaoni. Kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo, Mohamed, ambayo kwangu mimi ni matukio muhimu yaliyosarifu siasa za Zanzibar, Tanzania, na vile vile yaliyosarifu maisha yake Dr. Salim, ambazo bahati mbaya sana hazikuwekwa katika kumbukumbu za hifadhi ya nyaraka ambazo tunaziona katika mtandao huu ambao umewekwa hivi sasa.
Miongoni ambayo Ismail unasema kwamba yameachwa katika kumbukumbu hizi au katika hifadhi hii ni masuala yanayohusu lile tukio maarufu kabisa la uchaguzi mkuu wa mwaka 1985, wengine tukiwa wadogo sana bado, lakini tumesimuliwa, tumesoma baadaye, tumeona mengine mengi ambayo yametajwa kwa jambo hili, ambapo ilisemekana ati kwamba Rais Nyerere, Julius Nyerere, wakati ana walivyosema mwenyewe kung'atuka urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitaka sana kwamba Dr. Salim Ahmed Salim awe mrithi wake, lakini yakajiri ya kujiri na akatokezea kutokezea, hakuwa. Nimesoma karibuni andiko la mwandishi mmoja Luqman Maloto akisema kwamba Dr. Salim Ahmed Salim, rais wa Tanzania ambaye kamwe hakuwa, the president he never was. Je, unalieleza tukio hili? Nyerere alimtaka Salim, wengine hawakumtaka Salim, na Nyerere akashindwa kumfanya Salim kuwa rais kwa sababu wengine hawakumtaka. Hebu tupe ufafanuzi wako kuhusu hili, Ismail.
Nimefurahi sana Mohamed kwamba umeamua kulichukua swala hili la mwaka 1985 na kuniuliza swala hili, kwa sababu bahati mbaya kila mmoja na mtazamo wake, na wengi vijana hasa wamejielekeza zaidi katika mwaka 2005, na hata ukiangalia mijadala iliyojitokeza mitandaoni baada ya kuzinduliwa kwa hifadhi hii ya nyaraka za Dr. Salim mtandaoni, yani Dr. Salim Digital Archive, wamejikita katika swala la kuchafuliwa kwake mwaka 2005, hasa baada ya swala ambalo mwongoza mjadala Profesa Saida Yahya Othman alimuuliza Jaji Joseph Sinde Warioba, akawa hakulijibu, lakini hatimaye akaja akaligusia Balozi Amina Salim Ali. Sasa watu wengi wanaona kwamba labda swala hili linahusu 2005, lakini hili uliloliuliza kwamba je, kipi kilimkwamisha Salim mwaka 1985 iwapo inaaminika na wengi kwamba yeye alikuwa ndio chaguo la Julius Nyerere kuwa mrithi wake katika nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kwanza niweke wazi Mohamed kwamba mimi ni mmoja ambao siamini, na hili nimewahi hata kuandika katika mitandao yangu ya kijamii huko na likazua mjadala mkubwa sana kuhojiwa, lakini mimi siamini kwamba Julius Nyerere kweli alitaka Salim Ahmed Salim awe rais mwaka 1985, kwa sababu nimekuwa najiuliza kwamba Nyerere huyu na nguvu zote ambazo alikuwa nazo, na mwaka 1985 yeye alikuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano, alikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Kweli tunavyomkumbuka Nyerere wa wakati ule, ambaye tulishashuhudia matukio mengi hapo kabla aliyoyataka akayasimamia na yakawa hivi, kweli mrithi wake amtake halafu mtu huyo asiwe, kwa hoja tu kwamba wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa wa CCM kutoka Zanzibar, wahafidhina hasa hawa walikuja wakamkwamisha? Mimi haliniingii akilini, na anasema hivi kwa sababu kuna matukio ya kabla na ya baada yanayoonyesha kwamba Nyerere alipokuwa akitaka lake hakukuwa na wa kumzuia. Tunajua huko nyuma, kwa mfano, alipopishana na Kambona kabla hata CCM haijaundwa ndani ya tano, na Kambona, Oscar Kambona alikuwa ni mtu mmoja aliokuwa na nguvu sana katika siasa za ndani ya tano, lakini yeye na kundi lake lote akaweza kuwatimua serikalini, wakafukuzwa katika chama na mpaka wakafunguliwa kesi ya uhaini. Ukiondoa hilo, jinsi alivyoshughulikia makundi mbalimbali ambayo yangeweza kumpiga vita. Lakini karibu na mwaka wa 85, mwaka 83, 84 alivyoishughulikia kadhia ya Mzee Aboud Jumbe na kiasi gani mtu aliyekuwa rais wa Zanzibar, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano, akaweza kumlazimisha mpaka akajiuzulu kwa sababu wamehitilafiana katika swala la muungano na madai ya Aboud Jumbe. Wakati walikuweko watu kutoka Zanzibar ambao walimtetea Sheikh Aboud Jumbe, lakini wote hao hawakusikilizwa. Hayo ni kabla ya mwaka 85. Lakini baada ya mwaka 85 tena matukio mengine, wakati Nyerere si tena rais wa Jamhuri ya Muungano wala si mwenyekiti wa chama, jinsi gani alivyoweza kuja kuyazima kwa nguvu yake. Mfano tukio la mwaka 1994 wakati wa G55, kundi la wabunge 55 lilipoongoza hatua ya kupitisha azimio ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano la kuanzishwa serikali tatu, kwa maana ya kuanzishwa serikali ya Tanganyika ndani ya Muungano. Lile Nyerere hakuliridhi na alitoka hadharani ndani na nje ya serikali, ndani na nje ya chama, mpaka kwenda bungeni kwenda kulizima swala lile. Wakati huo hana nafasi yoyote. Lakini mwaka 95 alipomtaka Benjamin Mkapa kuwa ndio mrithi wake, tunajua sote alivyotumia nguvu ya ushawishi akiwa si tena mwenyekiti wa chama, si rais wa Jamhuri ya Muungano, kuhakikisha kwamba Mkapa anakuwa rais. Wakati huo akiwa wengi ndani ya chama hata hawakuwa wakimuunga mkono Mkapa. Vipi Nyerere huyo akiwa bado rais wa Jamhuri ya Muungano na mwenyekiti wa chama mwaka 85 ashindwe kusimamia kumpitisha Dr. Salim kuwa mgombea urais? Kwa hivyo mimi binafsi hilo siliungi mkono. Lakini ukiondoa hoja hiyo, pengine tutumie fursa hii Mohamed kusema nini hasa kilichojiri. Kimoja sasa, hatujui mkono wa Nyerere ulihusika kiasi gani, lakini kimoja ambacho mwenyewe Dr. Salim amekieleza, kuna kitabu hichi ambacho kimetoka karibuni kinachoitwa 38 Reflections on Mwalimu Nyerere ambacho kimehaririwa na Profesa Mark Mwandosya na Balozi Juma Mwapachu. Humu ndani wamekusanya kumbukumbu za watu mbalimbali ambao walifanya kazi na Nyerere na wakielezea jinsi wanavyomkumbuka na jinsi maisha yao yalivyohusiana na maisha ya Nyerere. Mmoja wa watu ambao wamezungumza humu ndani ni Dr. Salim Ahmed Salim. Sasa katika kitabu hichi ukurasa wa 93, na nadhani ni muhimu kuyanukuu maelezo kama yalivyo, utaona kuna kitu anakiashiria Dr. Salim katika kadhia hii, na yeye anasema, na naomba niyasome kama yalivyo kwanza katika Kiingereza. Anasema, when Prime Minister of New Zealand was about to arrive on a state visit to Tanzania, Mwalimu called me to see him at the State House. When I met him, he said, I want you to help me. I'm about to retire and I want you to help me. The context was clear. I simply said, why me? They are older people.
The message from Mwalimu about his succession was interesting because before I met him, I had met Mzee Mwinyi by chance. I was driving from Sumbawanga to Mbeya on the way to Dar es Salaam. I had gone to Sumbawanga to attend a CCM function. Mzee Mwinyi's entourage happened to be driving from Mbeya and we crossed paths. Mzee Mwinyi told me, "Mzee has told me." I did not say anything. He added, "Hongera, hongera, congratulations, congratulations." It seemed that Mwalimu had spoken to Mzee Mwinyi about his succession plan. Mwalimu was very consistent at the NEC level about his preference for a successor, but there was a lot of opposition against me from the Zanzibari members of NEC. What was puzzling was that even though I had been Secretary General of Youth of the Zanzibar Nationalist Party and was well known in the Afro-Shirazi Party, I was still seen more as a Tanganyikan than a Zanzibari. The rest about how Mwalimu's successor was chosen in 1985 is history and is well known. Tukiyatafsiri maelezo haya, anachosema Dr. Salim ni kwamba mwaka 1985, muda mfupi kabla ya waziri mkuu wa New Zealand alikuwa hajawasili Tanzania kwa ziara rasmi ya kiserikali, Mwalimu Nyerere alimwita Ikulu na akamwambia kwamba nataka unisaidie, mimi nakaribia kustaafu na nataka wewe unisaidie. Anasema muktadha ulikuwa wazi, pamoja na kwamba haikusemwa wazi kwamba nini alikusudia. Na yeye Salim akamuuliza Mwalimu, kwa nini mimi? Wako watu wengine waliokuwa wamenizidi umri. Baada hapo anasema ujumbe wa Mwalimu kuhusu urithi wake wa nafasi ya urais ulikuwa tayari umezua mijadala kabla hata yeye hajaonana naye, kwa sababu yeye anasema Dr. Salim aliwahi kukutana na Mzee Mwinyi kwa bahati tu, hakuwa amepanga. Anasema alikuwa anasafiri kutoka Sumbawanga kwenda Mbeya akiwa anarudi Dar es Salaam, na alipofika alikwenda Sumbawanga kwa ajili ya kuhudhuria shughuli fulani ya CCM. Anasema na Mzee Mwinyi vile vile msafara wake ulikuwa unaelekea Mbeya, kwa hivyo akakutana njiani. Mzee Mwinyi akamwambia kwamba mzee, na kwa maana ya mazungumzo haya inaonekana mzee hapa alikusudiwa Nyerere, mzee kanambia. Salim anasema mimi sikujibu kitu. Kisha Mzee Mwinyi akamwambia hongera, hongera. Sasa Salim anaendelea anasema inaonekana Mwalimu alizungumza na Mzee Mwinyi kuhusu mipango yake ya urithi wa nafasi ya urais. Na anasema Salim kwamba Mwalimu Nyerere kwenye kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa alikuwa wazi kuhusu chaguo lake la nani wa kumrithi, lakini anasema kulikuwa kuna upinzani mkali kutoka kwa wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kutoka Zanzibar. Anasema kinachomstaajabisha Dr. Salim ni kwamba wakati yeye alikuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa chama cha Zanzibar Nationalist Party, na jambo hilo likijulikana na wana Afro Shirazi Party, lakini ghafla akaelezwa kwamba yeye ni Mtanganyika zaidi kuliko Mzanzibari. Na alichokimalizia Dr. Salim ambacho kwangu mimi ni muhimu sana, anasema yaliyoendelea baada ya hapo kuhusu chaguo la mrithi wa Mwalimu mwaka 85 limebakia kwa historia, lakini linajulikana na kila mtu. Mwisho wangu wa kunukuu ndani ya kitabu hichi. Sasa hoja yangu kama nilivyosema kwamba ungetegemea kwamba Mwalimu kama angemtaka Salim angeweza kutumia nguvu yake, na hilo mimi naliunganisha na jarida la Africa Events. Jarida la Africa Events la mwezi Novemba mwaka 1985, na jarida hili lilikuwa linatoka London, lakini lilikuwa likiandikwa na waandishi wengi kutoka Afrika kwenyewe wakiwemo waandishi kutoka Zanzibar. Humu ndani katika ukurasa wa 22 mpaka ukurasa wa 27 kuna makala iliyokuwa ikiitwa A Tale of Two Presidents. Makala hii imeandikwa na kaka yetu mbobezi Sheikh Ahmed Rajab, na iliandikwa moto moto mwezi Novemba mwaka 85, ikiwa ndio kwanza uchaguzi umemalizika. Ukisoma makala hii yenye kurasa 6 na utaona hapa yale makundi ambayo Niliyataja mpaka picha zao zimewekwa. Makundi ya liberators na waliokuwa supporters wao na makundi ya frontliners vile vile picha zao zimewekwa. Lakini jarida hili katika kurasa 6 hizi lilieleza kinaga ubaga nini kilifanyika katika uchaguzi wa mwaka 85. Na labda kabla sijasema machache kuhusu makala haya, niseme yale maneno ambayo kaka yetu Sheikh Ahmed Rajab ameyatumia katika utangulizi, au mhariri, tuseme mhariri zaidi anavyoelezea wa gazeti hili, anasema behind the spectacle of this month smooth transition of power in Tanzania lie political machinations and personal betrayal. Ahmed Rajab pieces together the Kasparovian moves in the great political chess that ended with the victories for Ali Hassan Mwinyi and Idris Abdul Wakil. Yaani utangulizi huu tu anachosema ni kwamba nyuma ya kile ambacho kilionekana utulivu mkubwa katika kupokezana urais Tanzania, kulikuwa nyuma yake kuna majungu mengi na pia khiana dhidi ya baadhi ya watu. Lakini neno zuri lilotumika hapa katika kuelezea makala ya Ahmed Rajab imesema kwamba Ahmed Rajab anayaweka pamoja yale ambayo mhariri ameyaita Kasparovian moves. Tunamjua sote Kasparov alikuwa ni mchezaji wa chess mkubwa sana. Kwa hivyo hivyo ndivyo unavyoelezwa uchaguzi wa mwaka 85. Lakini ukisoma makala haya, na muda hauturuhusu kuingia kwa undani, unaona taban hayo ambayo Dr. Salim ameeleza ndani ya kile kitabu, lakini pia ameelezwa na wengi kwamba wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM kutoka Zanzibar wakiongozwa na Natepe na mzee Hassan Nasoro Moyo, Dr. Salmin Amur walisimama kidete kumzuia Dr. Salim asiwe mgombea mwaka 1985. Lakini unaona vile vile kwamba kulifika wakati ndani ya halmashauri kuu, hasa baada ya kusimama Sheikh Thabit Kombo kwa wakati ule na kusema kwamba mzee Mwinyi asiondolewe katika urais wa Zanzibar, ikaonekana kama vile wameshapwaya wale liberators wakiongozwa na mzee Natepe waliotaka kumfanya Mwinyi kuwa ndio mgombea urais wa Muungano, kwa sababu kama Mwinyi ungesema abakie Zanzibar, maana yake Salim alikuwa hana mpinzani kwa mrithi. Lakini ndani ya makala haya utaona kwamba alipofika hatua hiyo, Julius Nyerere aliahirisha kikao na akaomba kukutana na mzee Thabit Kombo na wengine. Na hili ni tukio ambalo hata baadhi yetu tumewahi kuelezwa na waliokuwa wajumbe wa kikao hichi. Kwa hivyo unaona yaliyoandikwa ndani ya makala haya na ambayo baadhi yetu tumeelezwa na kilichokuja kujiri kinakupa maswali ya kutafakari kwamba ikiwa Mwalimu kweli alimtaka Salim na Sheikh Thabit Kombo alikuwa kashaweka msingi mzuri tayari wa kumfanya mzee Mwinyi abakie Zanzibar, si ndio ingerahisisha kazi ya kumfanya Salim kwa mgombea? Kwa nini bado Nyerere akamwita Sheikh Thabit Kombo na baada ya kurudi mambo yakabadilika na Sheikh Thabit Kombo akaridhia swala la mzee Mwinyi kuondoka kwa hoja kwamba kwanza tuzibe pengo kubwa la rais wa Muungano, baadaye tutafakari kuhusu Zanzibar. Kwa hivyo haya na mengine mengi yaliyokuwa humu ndani, kama nilivyosema, yanatoa picha kwamba pengine tulifanya tuaminishwe tu, na unajua wengi wanaamini kwamba Nyerere alikuwa muumini wa siasa za Machiavelli. Kwa hivyo kumfanya mtu akaamini jambo moja wakati anataka jingine ingelikuwa ni kawaida kabisa. Kwa hivyo mimi binafsi Mohamed siamini kwamba Nyerere na nguvu zake mwaka 85 akiwa rais wa Muungano, akiwa mwenyekiti wa chama, kwamba kweli angemtaka Salim angeshindwa kuhakikisha kwamba Salim anakuwa mgombea wa urais. Mimi binafsi hilo sio. Lakini Dr. Salim mwenyewe inaonekana yeye haamini hivyo. Yeye anaamini kwamba Mwalimu kilillahi alimtaka kuwa mrithi wake, kama alivyojielezea kupita katika kitabu hichi kwamba yeye bado anawatuhumu wajumbe wa NEC wa Zanzibar kwamba ndio waliokwamisha. Labda kabla sijafunga maelezo haya, kwa sababu tunazungumzia historia na ni vizuri kuweka kumbukumbu sawa, utaona nimemtaja hapa mtu mmoja katika watu ambao walipinga na walimzuia Dr. Salim asiwe mgombea kwamba ni mzee Hassan Nasoro Moyo. Lakini mzee Moyo tunamjua alivyokuwa. Mwishoni alikwenda akamuomba radhi Dr. Salim kuhusu tukio hili, na Dr. Salim alilieleza wazi wazi mwezi Juni mwaka 2009 wakati wa hafla ya uzinduzi wa kitabu cha maisha ya Maalim Seif na Comrade Ali Sultan, akamtaja mzee Moyo. Lakini hata baadaye tunaona katika kujisahihisha Mzee Moyo sasa alipofika mwaka 2005, yeye akajitokeza wazi wazi kuwa miongoni mwa watu wa mstari wa mbele kumfanyia kampeni Salim kurithi nafasi ile ya urais mwaka 2005, lakini kama unavyojua na pia wakati ule halikuwa limefanikiwa. Kwa hivyo nafikiri muhimu yote haya tukayaweka hadharani na juu ya watazamaji wenyewe kuyaweka katika mizani na kuyapima na kung'amua upi ukweli na upi sio ukweli.
Katika ambayo umeyasema hapa Ismail, umemtaja Sheikh Ali Hassan Mwinyi ambaye alikuja akawa rais baada ya Rais Nyerere, na ulitaja kuhusu mazungumzo yake yeye Dr. Salim na mzee Ali Hassan Mwinyi. Nimeona kama kwamba hivi una mawazo mengine tofauti pengine kuhusu Sheikh Ali Hassan Mwinyi. Je, unadhani kwamba mzee Mwinyi alimsaliti Dr. Salim Ahmed Salim?
Mimi nadhani nafasi ya Mzee Mwinyi kama ilivyokuwa maisha yake kwa jumla inawacha mambo mengi sana yaliyokuwa yanakufanya ujiulize mara mbili mbili kuhusu mzee wetu huyu na nini siku zote hasa umekuwa msimamo wake, kwa sababu kama nilivyosema pale mwanzo, ukinukuu yale maelezo ya Dr. Salim ndani ya kitabu hichi chenye kumbukumbu zilizokusanywa na Profesa Mark Mwandosya na Juma Mwapachu, utaona kwamba Mzee Mwinyi anasema walikutana na akamueleza kwamba tayari Mwalimu Nyerere alikuwa amemwambia kwamba mrithi anayempendelea yeye kuchukua nafasi yake ni Dr. Salim, na mpaka akafika kumpa hongera. Lakini vile vile akina Maalim Seif katika kitabu chake wanaelezea vile vile kwamba wao mwaka 85 walimfuata Mzee Mwinyi na wakamuomba kwamba asikubali kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano, amwachie Salim, kwa sababu akifanya hivyo atakuwa amepata utulivu, yeye akibakia kuwa rais wa Zanzibar na kule akiwa Dr. Salim Ahmed Salim, itakuwa kote umepata watu wenye utulivu wanaoaminika na nchi ingeweza kusonga mbele, na pengine Zanzibar ingeweza kupata utulivu mkubwa zaidi na ikapiga hatua kubwa zaidi. Na kama alivyotuambia Maalim Seif katika kitabu chake, Mzee Mwinyi aliwakubalia, lakini baadaye alipofika Dodoma akawageuka, na alipotajwa jina lake tofauti na Mzee Rashid Kawawa ambaye yeye alisema jina lake liondolewe, yeye Mzee Mwinyi hakusimama kuondosha jina lake, na kwa hivyo ikapelekea wote wawili wajadiliwe na hatimaye yeye ndo akachukua nafasi ile. Lakini hata ukisoma kitabu chake Mzee Mwinyi ambacho tumekichambua katika mfululizo wa vipindi vyetu vile vya Tufunue Kitabu, utaona kwamba tukio hili namna alivyolieleza hakutaka kujieleza yeye mwenyewe kwa nini aligeuka msimamo wake, na badala yake ataka kuonesha kama vile kwamba yeye lilimwangukia baada ya kwamba mipango ya kumzuia Dr. Salim haikufanikiwa, jina lake likajadiliwa likapita. Kwa hiyo nasema kuna mambo mengi sana kuhusu maisha ya mzee wetu huyu, lakini nadhani tuiachie historia ndio itakayohukumu.
Turudi nyumbani sasa Ismail, turudi nyumbani kidogo, turudi nyumbani Zanzibar, manake miongoni mwa sababu kwa nini kwa hakika niseme ukweli nikataka tumzungumze Dr. Salim katika tuzungumze kuhusu hili uzinduzi wa hifadhi yake, ni kwa sababu pamoja na yote ni mzaliwa wa Zanzibar, ni Mzanzibari, na nitaka kujua kwamba ni ipi nafasi na heshima ya Zanzibar ndani ya maisha binafsi, maisha ya kikazi, maisha yaliyokuwa na utumishi mkubwa wa kimataifa wa Dr. Salim Ahmed Salim.
Taban Muhammad, heshima ya Zanzibar ni kubwa sana kupitia maisha ya watu kama Dr. Salim Ahmed Salim, na tunaweza pengine watu wengine wakatofautiana kuhusiana na mchango wake hapa na pale kuhusu siasa za Zanzibar, lakini ukweli utabakia kwamba Dr. Salim ni zao la Zanzibar, ni mwana kindakindaki wa Zanzibar ambaye kupitia Zanzibar ndipo alipoingia katika ulimwengu wa diplomasia, sasa kupitia Jamhuri ya Muungano. Lakini kwanza aliyemteua kuwa balozi alikuwa ni Mzee Abeid Amani Karume, hata kama hakuwahi kuwasilisha zile hati kama nilivyozungumza pale mwanzo, lakini hata kule mwanzo kabla ya mapinduzi, kwa maana katika siasa za ukombozi, kupewa nafasi na fursa mbalimbali, akasafiri, kuaminiwa kwenda Cuba, kwenda kuongoza ilikuwa ikiitwa Zanzibar Office. Yote haya yalimfinyanga Dr. Salim na baadaye akamtayarisha kwa majukumu yake makubwa aliyokuwa nayo. Kwa hivyo bila shaka anaacha alama kubwa sana ya Zanzibar, ya Tanzania katika siasa za kimataifa na hasa katika ulimwengu wa kidiplomasia. Leo watu wengi ambao wamezungumza wamesema kwamba pengine Dr. Salim ndiye Mwafrika ambaye anapaswa kupewa alama za juu kabisa katika diplomasia. Hata baadhi ya watu nimesoma katika mitandao ambao walisema kwamba labda Kofi Annan amemzidi kwa sababu amekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Wengi wakasema kwamba utawatia katika mizani, hasa hata Kofi Annan pengine asingefika pale kama si jaribio la mwanzo la Dr. Salim la kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Lakini pia anasema ukipima uwezo pengine Salim alikuwa amemzidi Kofi Annan. Kwa hivyo wengi wanamtambulisha hivyo, na kama nilivyosema hata jarida la Africa Events likamwita kwamba ni Africa's Super Son. Lakini ukiondoa hayo, kama alivyosema, jinsi gani alivyochangia kiasi kikubwa sana katika harakati za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika kupitia nafasi mbalimbali alizozitumikia, baadaye akiwa katibu mkuu wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika kusimamia mageuzi makubwa ya kutoa umoja ule kutoka OAU kuwa AU, kwa maana African Union. Pia huwezi ukaandika historia bila kumtaja Dr. Salim. Na leo kwamba baada ya kuwekwa katika mtandao kumbukumbu ya nyaraka hizi, umeona kiasi gani watu wazito wazito wamejitokeza kumsifia na kukumbuka mchango wake. Inakuonesha ni kiasi gani mtu huyu ana umuhimu wake katika historia ya Zanzibar, historia ya Tanzania, ya Afrika na hata historia ya dunia. Kwa kifupi, kama alivyosema Balozi Amina Salim Ali katika mjadala uliofanyika siku ya uzinduzi kwamba Dr. Salim ni nyota inayong'ara na jina lake huwezi kulifuta katika siasa na diplomasia ndani ya nchi na nje ya nchi yetu.
Jambo moja Ismail, ambalo tunaliona linatajwa sana miongoni pengine mwa rubaa za kisiasa ndani ya Zanzibar mahususi kabisa, hasa wale watu ambao wanadhani kwamba Dr. Salim licha ya kwamba Mwenyezi Mungu alimtunuku nafasi kubwa kubwa ulimwenguni za kimataifa, na Zanzibar nchi yake ikatumbukia kwenye mizozo tangu mwanzo kabisa katika uhuru, mapinduzi, baadaye muungano, na mizozo ambayo imekuwa ikirudia kila baada ya muda katika uchaguzi, lakini yeye akiwa mwanadiplomasia mkubwa sana wa kimataifa, wanamlaumu kwamba hakutenda chochote kile kuisaidia Zanzibar nchi yake ya uzawa. Nilitaka kujua kutoka upande wako, je, unazungumziaje kuhusu lawama hizi dhidi ya Dr. Salim? Je, ni za kweli? Je, zina mashiko yote ile yale?
Wengi wamekuwa wakimlaumu kwamba Dr. Salim katika nafasi zake hizo za kimataifa ameifanyia nini Zanzibar. Lakini katika nyaraka ambazo hivi sasa zipo katika mtandao zilizowekwa, hili hulipatii majibu, lakini angalau baadhi yetu ni mashahidi kwa sababu mimi binafsi nakumbuka kwamba mwaka 2002 kama nilivyosema, katika semina ile niliyohitaji iliyofanyika Bwawani iliyoandaliwa na Tume ya Rais ya Muafaka miaka ile, baadhi washiriki walimhoji swala hili na mwenyewe alilijibu kwa ufasaha kabisa, akasema kwamba watu wengi wanamtuhumu bila kutambua diplomasia ya kimataifa inafanya kazi namna gani, hasa katika masuala ya usuluhishi wa migogoro. Akasema yeye baada ya mwaka 95 uchaguzi ule, kwa sababu ni Mzanzibari, hata kama alikuwa katibu mkuu wa Umoja wa Nchi za Afrika asingeweza kuingilia mgogoro wa Zanzibar kwa sababu kwa vyovyote vile asingeaminiwa na pande zote mbili, kila upande ungemtuhumu kwamba yuko upande mwingine. Kwa hivyo yeye anasema ilitokezea fursa kwamba wakati ule pia kulikuwa kuna mgogoro fulani wa kisiasa Nigeria, nadhani ulikuwa unahusu Ogoni kama nakumbuka vizuri. Akasema kwa hivyo yeye akatumia fursa ile akamuomba aliyekuwa katibu mkuu wa Jumuiya ya Madola Commonwealth, Chief Emeka Anyaoku, ambaye alikuwa anatoka Nigeria, akamwambia wewe kwa sababu unatoka Nigeria usingeweza kwenda kusuluhisha mgogoro ule wa kwenu Nigeria, kwa sababu pia ungetuhumiwa kama ambavyo mimi siwezi kwenda kusuluhisha mgogoro wa kwetu Zanzibar. Kwa hivyo akamwambia, mimi nakuomba wewe ukashughulikie mgogoro wa Zanzibar na mimi nishughulikie mgogoro wa Nigeria. Kwa hivyo akasema alitoa mchango wake na hatua zile ambazo zilianza Na Jumuiya ya Madola, the Commonwealth, kupitia katibu mkuu wake Chief Emeka Anyaoku, zilitokana na mchango usiojulikana na usiotajwa, kwa sababu kama alivyosema mwenyewe wakati ule, ndivyo mambo ya kidiplomasia yanavyokwenda. Kwa hivyo wengine watamtuhumu, lakini mwenyewe alikuwa na maelezo akijieleza kwamba ametoa mchango hata kama haujawekwa hadharani kutokana na jinsi masuala ya usuluhishi wa migogoro na diplomasia yanavyoendeshwa. Swala jingine ambalo tunalijua kutokana na kukaa na baadhi ya husika hao, ingawa kama nilivyosema pia bahati mbaya nalo pia hatulioni katika hifadhi hii ya nyaraka iliyokuwa imewekwa mpaka sasa, ni mazungumzo ambayo alikuwa amefanya na Maalim Seif na Dr. Salmin, hasa baada ya kufikiwa mwafaka wa mwanzo ule mwaka 99. Baadhi yao hawa wametueleza sisi wengine kwamba walikuwa wamekubaliana kwamba mwafaka ukifanikiwa, basi viongozi watatu hawa kutoka Zanzibar, kwa maana ya Dr. Salim Ahmed Salim, Maalim Seif na Dr. Salmin Amour wakati ule akiwa rais wa Zanzibar, washirikiane kwa pamoja, na ilikuwa wakutane ili kuzungumza vipi kila mmoja angetumia nafasi yake pale alipo kufanya jitihada za kuikwamua Zanzibar kutoka hapa ilipo na kuisogeza mbele zaidi. Lakini bahati mbaya kama walivyosema, hizi zitakuwa ni miongoni mwa missed opportunities, ni miongoni mwa fursa zilizopotezwa kutokana na jinsi mwelekeo wa siasa zetu Zanzibar ulivyochukua mkondo wake, ambao siku zote umekuwa ni kuiathiri Zanzibar kuliko kuipa fursa ya kusonga mbele.
Naam, tusalie katika nchi yetu Zanzibar. Dr. Salim aliingia katika nyanja za kimataifa akiwa na umri mdogo sana, miaka 22 tu, kama ambavyo umetuambia katika historia ya maisha yake. Zanzibar imedumu muda wote baada ya hapo na imetoa bila shaka watu wengine wengi, lakini haijawahi kutoa mtu wa aina ya Dr. Salim tena katika miaka yote hii tangu tunapohesabu kipindi hicho cha mapinduzi na uhuru na mpaka leo hii hatujawahi kupata mtu wa kaliba anavyosema wenyewe, mtu wa kiwango cha Dr. Salim. Je, Zanzibar imeshindwa tena kuzalisha mtu wa aina yake, au huyu Dr. Salim alikuwa ni sadfa tu imetokezea na si kwamba eti Zanzibar ilikuwa ni kitovu cha kunoa na kujenga watu wa aina yake yeye?
Suala hili ni la tabu, Mohamed, kuweza kulieleza, lakini nitakupa maoni yangu kwamba kweli Zanzibar imeshindwa kuzalisha au kuwatoa akina Dr. Salim Ahmed Salim wengine katika miaka yote hii 60 tangu baada ya mapinduzi na muungano. Mimi ukiniuliza ni kwamba Zanzibar ilikuwa na watu wa vipaji, pengine si sawa na Dr. Salim, kwa sababu tunajua sote ni karama zake Mwenyezi Mungu mwenyewe namna anavyotuumba binadamu, kama ambavyo huwa mara nyingi tunasema kwamba huwezi ukampata Maalim Seif mwingine, pengine pia huwezi ukampata Salim Ahmed Salim mwingine katika masuala ya diplomasia na mahusiano ya kimataifa. Lakini kusema hivyo si kama hakuna watu wengine ambao wangeweza kuibuka, lakini pengine kwa sababu Zanzibar haidhibiti yenyewe mambo ya nje, na ili uweze kupanda unahitajika kupata msukumo wa nchi yako. Wengi wamekuwa wakilalamikia vikwazo ambavyo ndani ya muungano vimewafanya Wazanzibari wasiweze kusonga mbele, hasa katika masuala mambo ya nje ambayo Zanzibar haidhibiti yenyewe. Na mifano ipo, Mohamed. Kwa mfano sote tunajua kwamba pengine mtu mwingine ambaye amekuja kupata jina kubwa sana karibuni katika masuala ya diplomasia ni Balozi Amina Salim Ali, kwa sababu yeye alikuwa waziri Zanzibar, tunamkumbuka sote, alikuwa waziri wa fedha, lakini baadaye akaja akawa waziri wa nchi katika ofisi ya waziri kiongozi wakati wa serikali ya Dr. Amani Karume, na baadaye kutoka pale akateuliwa kuwa balozi wa Umoja wa Afrika ndani ya Marekani, na akawa anawakilisha kule. Pengine siasa zilimfanya asiweze kuendelea baadaye, lakini kwamba kulikuwa na mtu kama huyu, na kama mwenyewe alivyokiri kwamba aliyempa msukumo na kumwambia asirudi nyuma alikuwa ni Dr. Salim Ahmed Salim. Kwa hivyo pengine kungetokea fursa zaidi, angeweza kung'ara zaidi. Kuna watu kwa mfano tunawatambua, kwa mfano Sheikh Muhammad Yusuf ambaye kwa sasa hivi ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi inayoitwa Zanzibar Institute of Research and Public Policy. Amepanda, alikuwa katika wizara ya mambo ya nje, amefanya kazi mbalimbali, hatimaye akawa katika ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Umoja wa Mataifa kama consular, lakini baadaye tunajua sote Hakusogea mbali na ilibidi mwenyewe kwa jitihada zake, na kama alivyoandika mwenyewe katika maandishi yake juzi tu hapa kwamba baada ya msukumo na msaada wa Dr. Salim Ahmed Salim ndipo akaweza kuchaguliwa kuingia katika kile kitu kinachoitwa Joint Inspection Unit ya Umoja wa Mataifa, yaani ni kitengo cha wakaguzi wa Umoja wa Mataifa. Lakini pia kulikuwa na watu, kwa mfano Balozi Mohamed Ali Fum, walikuwa wamejenga jina kubwa sana, na mimi naamini na wengi wengi wengine ambao kama fursa zingetolewa wangefika mbali. Kwa hivyo walizaliwa hao, lakini kwa sasa ni vigumu sana, kwa sababu kwa muda mrefu fursa kwa Zanzibar zimekuwa hazitolewi. Nikiri kwamba karibuni Rais Samia Suluhu Hassan amewateua Wazanzibari kadhaa kuingia katika diplomasia kama mabalozi. Tumeona kwa mfano karibuni amemteua wengine aliwakuta amewapangia vituo vingine vya kazi, wengine amewateua wapya, kwa mfano Balozi Khamis Musa ambaye anakwenda katika Jamhuri ya Watu wa China kuwakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watu kama Balozi Awesu ambaye anakwenda nadhani Saudi Arabia. Kuna kama Balozi Mohamed ambaye kama nakumbuka vizuri, nimesahau kituo chake alichopangiwa, lakini vile vile una mfano Balozi Fatma anakwenda Oman. Kwa hivyo wako vijana na wengine watu wa makamu walioibuliwa. Sasa kiasi gani wataweza kung'ara na kufika kama alivyofika Dr. Salim, hiyo si juu yetu kuweza kutabiri, wacha tuone historia itachukua mkondo gani. Lakini nadhani kuna haja ya vijana wetu kuweza kujifunza kutokana na maisha ya Dr. Salim na kuona vipi mtu akipewa fursa anapaswa kujiongeza yeye mwenyewe na kusonga mbele na kusonga mbele. Tunajua sote kwamba Dr. Salim kwa mfano, wakati anapewa nafasi ya ubalozi, mwenyewe anasema kwamba alipouliza nini majukumu yake, akaambiwa wewe nenda utajua huko huko. Unaona, kwani Mzee Karume anasema kwamba kwani mimi nilipopewa urais nilipewa maelekezo nitafanya vipi kazi hizi, lakini amekwenda pale kama nilivyosema akiwa amemaliza form 4 tu na hakuwa amejiendeleza, lakini akatumia fursa ile akajiendeleza kimasomo. Alipokuwa kwa India akafanya digrii ya kwanza na baadaye akafanya digrii ya pili na baadaye akatunukiwa shahada za PhD za heshima chungu mzima kutokana na mafanikio yake. Kwa hiyo nadhani kuna kitu cha kujifunza hapa kwamba unapopewa majukumu, unapopewa nafasi, vijana hasa tunapaswa kutumia nafasi hizo kujiongezea uwezo, sio tu kuridhika na tukafanya mambo ya ovyo ovyo. Matokeo yake unateuliwa nafasi mpaka unatoka, unaacha, unashindwa kuacha alama yoyote, unashindwa kuacha athari yoyote ya kuweza kukumbukwa. Kwa hivyo nadhani fursa zipo, siasa tofauti. Dr. Salim ni zao mwanzoni kabisa la siasa za ukombozi, zilipelekea misisimko ya aina yake. Siasa za vita baridi, Cold War politics, baina ya kambi ya mashariki ikiongozwa na Marekani na kambi ya mashariki ikiongozwa na Urusi au Soviet Union kama ilikuwa ikiitwa miaka ile, na kambi ya magharibi ilikuwa ikiongozwa na Marekani, pia zilileta msisimko wake. Kwa hivyo zilikuwa zinapelekea vipaji kuibuka kutokana na ule ubishani na ushindani uliokuwepo katika siasa za kimataifa. Sasa hayo pengine hayapo, lakini hivi sasa dunia inashuhudia tena kiasi gani kuna ushindani mkali baina, kwa mfano, upande mmoja mataifa ya magharibi bado yakiendelea kuongozwa na Marekani, na kwa upande mwingine sasa hivi kuna kambi inajitokeza ikiongozwa na China ambayo ina, kwa mfano ukizungumzia BRICS, kundi hili la uchumi linalojumuisha nchi za Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini, na karibuni zimetangazwa nyingine kwamba zimealikwa. Kwa hivyo hata siasa za kimataifa zinabadilika. Sasa kiasi gani watu wataweza kuzitumia kuogelea katika mkondo huu, wakaweza kuandika historia, wakaweza kujenga majina yao kwa kuonekana kiasi gani wanazimudu na kiasi gani wanasimamia maslahi ya nchi yao, hilo ni suala la historia litajieleza, Mohamed. Mimi kwa mtazamo wangu, fursa zipo, ni juu yetu sisi wenyewe kuweza kuzitumia ama kuziacha.
Naam, nikushukuru sana sana kabisa kakaangu Ismail, nakushukuru sana kwamba leo pia umepata nafasi katikati ya shughuli zako nyingi sana kwa hakika ambazo niwaambie watazamaji wetu ambao ndio ambazo pamoja na yote zako na zangu zimekwamisha mpaka leo hatujaweza kukaa tukarekodi kipindi kingine cha Tufunue Kitabu, lakini leo nadhani kwamba tumefunua kitabu kwa njia zetu wenyewe, na pengine hii iwe ni raghba ya kutupandisha au hii ni sehemu ya kutupandisha raghba ya kurudi tena katika kufunua vitabu na kuchota maarifa ambayo wapo kuwasaidia watu kuyajua yaliyomo Kama umetusaidia hapa kuweza kufahamu na kupata ufahamu zaidi juu ya hifadhi ya nyaraka za mtandaoni kuhusu kumbukumbu ya maisha ya mzee wetu, kiongozi ambaye amejenga jina kubwa sana na heshima kubwa sana kitaifa na kimataifa, Dr. Salim Ahmed Salim. Asante sana kabisa Ismail.
Mimi ni kushukuru wewe Mohamed, asante sana kwa kunipa fursa hii tena, na kama walivyosema kwamba hasa kipindi hichi kiturudishie hamu ya kurudisha vipindi vyetu ambavyo wengi walikuwa wakivipenda, vipindi vya Tufunue Kitabu. Lakini kwa mnasaba siku ya leo nakushukuru sana, asante sana.
Naam, basi nawe mtazamaji wangu nakushukuru sana sana kabisa kwamba umepata muda wa kuungana nasi hapa. Tumezungumza hapa kuhusu kumbukumbu hifadhi ya mzee wetu Dr. Salim Ahmed Salim, na kwa hakika hasa ni kuhusu maisha yake na mafunzo ambayo mimi na wewe tunaweza kuyachukua ndani yake, na pengine haya yakawa sehemu miongoni mwa sehemu za makuzi ya vijana wetu. Sisi wengine pengine tushafika umri ushapita, tumechukua mkubwa, lakini bado kuna namna ambavyo vijana wetu tunaweza kujifunza kwa mtu kama huyu ambaye kwa hakika hayatoshi maneno kipindi kama hichi kidogo kuzungumza kitu ambacho amekitenda na amekitendea kwa ajili ya taifa na mataifa na ulimwengu kwa ujumla. Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya na siha mzee wetu Dr. Salim Ahmed Salim. Mwenyezi Mungu ampe hifadhi yake na tumwambie kila la kheri na familia yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.